Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Umetengeneza mdoli, ukatengeneza ndevu, ukamwandaa mwanamke ambaye ni mdoli mwenye mfanano na mashabiki wa Yanga, hatimaye amekuweka. Ni maumivu kiasi gani?
Ni kweli inahuzunisha kuona mwanamke anampiga mwanaume, hakuna namna kaka. Wewe mwenyewe umeangalia mpira, umeangalia tulivyocheza kikosi chetu, lakini kitu kimoja tu, kocha wetu kama kazi imemshinda, mimi niwe kocha. Kama Fadlu Davids kazi imemshinda, mimi niwe kocha, kwa sababu Steven Mukwala kipindi cha kwanza mechi imemshinda. Nilitarajia kipindi cha pili amweke Selemani Mwalimu, anavizia tufungwe ndo anafanya sabu. Ni mambo ya ovyo kakaangu.
Kwa maana hiyo alioangusha leo hii ni kocha.
Kocha anachelewa kufanya sabu, anachelewa kufanya sabu. Ni kweli tumefungwa, lakini haitakuwa kuangalia. Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa mechi imeshawashinda, haijalishi wana uzuri kiasi gani, ni bora kiasi gani, lakini alitakiwa kuwafanyia sabu, waangalie na benchi pale kulikuwa na Selemani Mwalimu, kulikuwa na Neo, anakuja kumweka dakika 80, afanye nini? Afanye nini dakika 80?
Wewe ndugu yangu, malalamiko yako unapeleka wapi? Mwenzio anasema yeye anapeleka kwa kocha.
Ndugu yangu mwenye mechi unaiona, nitapeleka wapi kama sio kocha mzee? Nitapeleka wapi ndugu yangu? Watu mpaka wanaanza kulia, bado fanya sabu, limeganda tu ndugu yangu. Mwenyewe si umeona mechi tulikuwa tumewazidi wale. Yaani wale walikuwa ni wa kukandwa tu wale, wenyewe mechi ulikuwa unaiona bro. Sasa mtu unamwacha fanya sabu, linaacha limeganda tu, unaona kabisa tunazidiwa, limeganda tu mwanangu. Ndio tumefungwa brother mara sita.
Mara sita mbele ya mtani.
Mara sita nimefungwa.
Ni sahihi kusema ninyi ni mateja kwao au wateja?
Basi sio mateja na wewe, sisi ni mateja.
Wateja.
Sisi ni timu bana, sio mateja wala wateja. Ila tu ngoja na nini nakwambiaje bro? Tutapambana, tutamtafuta Ahmed Ally, yaani atuambie yule kocha kamtoa wapi? Tunamtaka atolewe huyo kocha. Tuletee kocha kama vipi hata sisi tunaweza uongo kuwaongoza.
Kosa lingine lilifanya kocha, tulishakubaliana ikifika dakika 60 hatujawafunga wale mabwana. Atuingize sisi mashabiki tukacheze wenyewe. Maana wachezaji, benchi la ufundi, uongozi kwa mara 5 mfululizo walishashindwa.
Tunacheza.
Kwa hiyo leo dakika 60 walikuwa wameshindwa, tuingie uwanjani tucheze wenyewe, pengine tungewafunga.
Kama mlitaka mashabiki muingie ndani ya uwanja.
Tukacheze wenyewe, wachezaji na benchi la ufundi wameshindwa kaka.
Hata zile dakika 12 angetupa tu tumuonyeshe moto.
Dakika 0 tu.
Alikuwa anakandwa yule brother hata licha ya kuingia sisi yule alikuwa anapigwa bro.
Kama mlikuwa mnaweza kumpindua.
Tulikuwa yule sio kupinduliwa, hata alikuwa anagaragazwa yule. Yaani kwa kama kupiga ni tatu mpaka na kuendelea. Angefanya sababu mapema. Brother yule alikuwa analia. Lakini sema ndio hivyo, ndio tumefungwa bro, niache nika.
Mlikuwa mnataka kurudisha makombe yenu. Kombe la kwanza lilikuwa ni hili ngao ya jamii. Mmepoteza. Unadhani ubingwa mtauchukua kweli?
Ndio tumekubali tumepoteza, lakini raundi ijayo brother tunakuja upya. Tushawasoma. Wale tushawasoma brother. Mimi nakwambia tushawasoma, afu lenyewe kombe lenyewe baya lile. Brother, niache
Ndugu yangu, huu mdoli unapita nao kweli, una hamani?
Tuheshimiane. Huu si mdoli, ni mke wangu halali wa ndoa. Nimemuoa mimi. Wewe una mke kama huyu? Una mke kama huyu? Mzuri na mrembo. Tuheshimiane dada, wifi yako huyu. Sawa? Hapo tuheshimiane.
Ni leo unaweza ukapita naye maana tayari wameshakufanya baya.
Nitapita wapi na ni mke wangu na nenda nyumbani kwangu. Wakitaka kuona kung fu za Jet Li na Bruce Lee waniguse. Huyu ni mke wangu na mimi ni mume wake. Waniguse waone.
Aisee, nikuache uendelee na safari bwana.
Kila la heri kaka, tunashukuru pia.
Poleni sana.
Asante.
Leo mlifeli wapi?
Ni muunganiko wa timu kwa sababu tunao wachezaji wengi bado ni wapya hawajaunganika, lakini uzembe pia wa pale katikati walikuwa waipush timu kwenda mbele.
Kwenye mazingira ambayo unaiona, unadhani Yanga wamewazidi eneo gani sana?
Yanga wametuzidi pale katikati pamoja na mbele. Wako vizuri sana.
Mmefungwa mara 6 mfululizo na Yanga. Ni zaidi shahidi kusema kwamba ninyi ni wateja kwa upande mkikutana na dabi.
Sio wateja, isipokuwa ni hali ya mchezo tu.
Hali ya mchezo.
Ndio.
Ubingwa wa kwanza mlisema mnarudisha mataji, wa kwanza mmeupoteza mbele ya mtani leo hii. Unadhani mna uwezo wa kuchukua ubingwa unaoendelea, nikimaanisha ligi sambamba na CRDB?
Safari ya ligi imeanza, kwa hiyo tusubiri matokeo.
Wewe unadhani mna uwezo wa kuchukua ushindi?
Uwezo tunao, wachezaji tunao wazuri kabisa, kwa mchezaji kila mmoja mmoja yuko vizuri. Yes.
Kwa una uhakika wa kutoka na ubingwa?
Ubingwa tunao, ubingwa tunao. Tuna uhakika. Hata leo mistake ndogo tu tungeshinda.
Leo mmefeli sehemu gani?
Leo tumefeli eneo la katikati na la mbele, kulikuwa na uzito sana. Yani timu ilikuwa inasukuma kuja katikati, lakini ikifika katikati kupush kwenda mbele inafeli.
Wapo ambao wanatupa malalamiko yao kwa refarii, wapo ambao wanatupa malalamiko yao kwa kocha. Wewe malalamiko yako unatupa upande gani?
Refarii ni binadamu, of course kuna makosa alikuwa anafeli, kama vile anatukandamiza, lakini kwa sababu ni yeye ni binadamu pia, pengine alikuwa haoni, kwa hiyo hatuwezi kumnyoshea sana kidole. Lakini pia kocha wetu anaonekana kukubali kuwa mteja kwa watani wetu. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza, yeye pia anatakiwa arudi darasani kwanza, ajaribu kurudi darasani ajifunze pia.
Kibarua chake mnaona kinaendelea kuwepo?
Kimeshaanza kupiga indicator mzee. Muda wote tunaweza tukampa kwa heri.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Blaza.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.